Sana kina Bruno Gomez kwenye eneo la katikati ni wazuri sana eneo la katikati, lakini ukiangalia backline yao wana mabeki wazuri kabisa.
Ndio. Ndio.
Unamwona mtu kama Yahya Mbegu ni mchezaji mzuri, ana uwezo mkubwa, anaweza kucheza timu yoyote, kwa quality yake iko juu.
Logo yangu sizibe sana.
Ndio.
Ukirudi kwa Kanu, Kanu ni beki mzuri Mkongomani ambaye ni msimu wake wa pili kama sikosei pale Singida Fountain Gate. Kwa hiyo anaijua ligi ya Tanzania, anaijua Yanga, anavijua na vilabu vingine.
Ndio.
Mchezo ulikuwa mgumu na nilijua utakuwa mgumu. Lakini quality imeamua. Yanga tumeweza kushinda kwa mara nyingine, ni mechi kubwa.
Ndio.
Unajua hii ndio top 4 ya msimu uliopita, tumecheza na Azam tumeshinda, tumecheza na Singida Fountain Gate tunamshukuru Mungu tumeshinda ushindi wa magoli 2-0.
Ndio. Ndio.
Tumepata ushindi wa mabao mawili, tumepata pointi 3, lakini pia tumepata na clean sheet ambayo inatufanya kipa wetu akae kwenye mazingira mazuri ya kuwa kipa bora wa msimu.
Ndio. Ndio. Mnaondoka na clean sheet, mmemalizana sasa na Singida. Mchezo unaofuata mnaenda kukutana na Simba tarehe 5, ni dabi ya Kariakoo. Hizi tunaweza kusema ndio ishara la kuelekea katika kombe la ubingwa.
Mbio za ubingwa ndio hizi, kwa sababu maamuzi ya mzunguko wa kwanza ndio haya yanakwenda kuamliwa, kwa sababu Yanga amekwisha cheza mechi kubwa. Hii itakuwa mechi ya pili kama sikosei.
Ndio.
Tumecheza na Azam, tumecheza na Singida Fountain Gate. Inayofuata ndo ya tatu ambayo itakuwa na Simba Sports Club, ambayo hiyo ndo wapinzani wetu wakubwa wa ubingwa, lakini pia ndo ambao ndo watu ambao tunang'ang'aniana kile kitu ambacho tunapambana, ndo tuna asilimia nyingi za kuchukua ubingwa. Kwa hiyo mechi haitakuwa rahisi dhidi ya Simba, mechi itakuwa ngumu.
Ndio.
Hakuna mechi ya dabi ambayo inazoeleka, hata ungekuwa bora kiasi gani, hata ungekuwa bora kwa kiasi gani, hapo mwenzako ni dhaifu kiasi gani, lakini inapokuja dabi I say, mambo yote yanakaa pembeni, alafu heshima inaanza kutafutwa.
Ndio.
Usikute hata mtu mwenye kikosi kibovu anakwenda kushinda kwenye dabi, lakini hii haiondoi matarajio yetu au matamanio yetu ya kushinda game dhidi ya Simba.
Ndio.
Mimi naona tutakwenda kushinda game kwa sababu ya utayari wa wachezaji wetu na uwezo wa wachezaji wetu uko vizuri, ndio maana tunatarajia kwenda kushinda game dhidi ya Simba.
Ndio. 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 Siku hii ya leo mchezaji Max Zengeli amewaka kweli kweli. Mchezo uliopita alikuwa Aziz Ki ambaye aliweza kuondoka na mpira.
Mike akiongea mwekee mdomoni. Huyu swali.
Leo tumeweza kuona maingizo mapya ndani ya kikosi cha kwanza cha Yanga. Tumemwona Chris Thompson pamoja na Skudu. Tumewatazamaje?
Ni wachezaji ambao sio wabaya, ni wachezaji wazuri ambao nafasi ndio imekuwa adui yao. Ni kwa sababu nadhani wa muda, ni muda mchache ambao tokea tumeanza kucheza mechi hizi, lakini pia tumecheza mechi chache. Kumbuka unapocheza mechi za ushindani inabidi ushinde, na mara nyingi walimu huwa wanapenda kuchezesha wachezaji ambao timu ni kikosi ambacho kinampa matokeo. Kwa hiyo hawezi kocha akajaribu mchezaji akati kuna mchezaji yuko tayari kabisa kwa ajili ya kumpa matokeo. Kwa hiyo ni lazima atafute kwanza matokeo, alafu mchezaji atatafutiwa mechi kadi muda unavyozidi kwenda. Kwa mfano kama leo tumeona wachezaji ambao wamekuwa hawapati nafasi, akiwemo Zawadi Mauya amecheza mpira mzuri kabisa. Kwangu mimi man of the match naweza nikasema ni Mauya kwa sababu amecheza vizuri sana eneo la katikati. Alikuwa msaada mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo unaweza ukaona hajajaribiwa, ameingia kwenye kikosi moja kwa moja amecheza. Kwa wachezaji wengine wakina Skudu wameperform vizuri, japokuwa amepata dakika chache, sio 7 zile 6, lakini ameonyesha kiwango chake kwa asilimia fulani kama yeye ni mchezaji wa namna gani. Kwa hiyo sisi kama wananchi tumefurahi kuona timu yetu inacheza hivi, lakini kikubwa zaidi ni pointi 3 ambazo tumezipata siku ya leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na si mashabiki tumejitokeza kwa wingi. Tunaendelea kupambana na kuipambania timu yetu kuhakikisha kwamba tunakosa mpinzani kwenye mbio hizi za ubingwa, na sisi ndo tunalichukua lile taji ambalo tunalo tunatetea.
Bado mko juu kileleni, mtani wako anacheza kesho. Unasemaje? Kileleni mtaendelea kukaa kule kule ama?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sisi hatuhitaji tu kukaa kileleni, bali tunahitaji kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kama ikitokea ameshinda, okay, hongera zake, atashinda, kwa sababu hapa kila mtu ashinde game zake. Kwa hiyo, si ushanielewa? Kila mtu ashinde game zake. Matokeo atakayoyapata atakuwa na uhusu wao na timu yao, na sisi tunaangalia sana matokeo ya kwetu. Kama watateleza sawa, lakini hatumwangalii mpinzani. Sisi ndio tunatakiwa tuangaliwe, kwa sababu sisi tumechukua mara ngapi mfululizo? Mara mbili mfululizo. Kwa hiyo sisi hatutaki kumwangalia Mpinzani wetu. Mpinzani wetu sisi ndio anatakiwa tuangalie kwa sababu sisi tuna mali. Kwa hiyo kama tuna mali anachukuaje mali kwetu? Lakini sisi tuna mali ambayo tunailinda. Ni namna sisi tunaangalia tu namna ya kuilinda ile mali tulionayo isiondoke mikononi mwetu. Kwa hiyo hatupaswi kuangalia wanaotufuata. Sisi wao ndo watuangalie sisi wenye mali. Yeah.
Sasa hivi kuelekea katika dirisha dogo la usajili, kuna tetesi huenda Young Africans mkamsajili Moses Phiri kutokea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Endapo mkimsajili Moses Phiri ni aina gani ya mchezaji?
Kwangu mimi kwa nafasi yangu kama shabiki naweza nikasema Phiri sio mchezaji mbaya. Na kuhusu tetesi sijui. Leo ndo nasikia kwako kama kuna tetesi za Phiri kwenda Yanga, lakini unajua wachezaji hawa mpira ni kazi yao. Kwa anaweza akawepo Simba asicheze vizuri akaja Yanga akaperform vizuri. Na hii ndo kawaida ya mpira kabisa. Yaani haina wasiwasi. Hata tulimuona Jesus alikuwa Manchester City, akatoka akaja Arsenal, sasa hivi ndio mshambuliaji tegemezi, anafanya vizuri, anafunga magoli. Kwa hiyo mpira, wachezaji kazi yao ni mpira, popote anafanya kazi. Phiri hana baya, kama ikitokea kama itakuwa imetokea ni mchezaji mzuri atafunga sana magoli kama akiwa Yanga, kwa sababu unaangalia viungo ambao watakuwa wamemzunguka, Max Nzengeli, unazungukwa na Stephen Aziz Ki, unazungukwa na Pacome Zouzoua, utawezaje kufunga magoli mengi? Kwa hiyo anaweza akawa mshambuliaji hatari kama akipata nafasi ya kuja kucheza Yanga.
Ndio. Msudi.
Ni mapema sana sasa hivi, ni mapema, hatuwezi kuzungumzia mchezaji wa timu nyingine. Nimesema kama ikitokea ni mchezaji mzuri Moses, anaweza akaja akafanya vizuri zaidi kuliko anavyofanya sasa hivi akiwa na timu yake ya Simba. Ni mchezaji mzuri sana, japokuwa sina matarajio wala sina uhakika kama anaweza akaja, au niseme hakuna urahisi wa yeye kuja kucheza Yanga, lakini kama ikitokea umepata nafasi kwenye timu kubwa kama ya Yanga, atakuwa amebahatika yeye kama yeye mchezaji, lakini pia inawezekana ndio ikawa timu yake ambayo anaweza kufanya vizuri zaidi kwenye maisha yake.
Ndio.
Baada ya mchezaji wa Singida United Morris Chukwu kwa appreciate ambacho
Turudi katika game ya leo, nafikiri Singida walifeli wapi hasa?
Hawajafeli, wamecheza vizuri, lakini quality ndio imeamua leo game kwamba game iwaje, game ichezejwe, ni quality ndio imeamua. Kwa quality ndio imeamua game ya leo na mbinu za walimu.
Shukrani sana Makame.
Poa poa.